Imekuwa ni ziara ya mafanikio ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji Profesa Kitila Alexander Mkumbo katika mkoa wa Manyara. Ziara hiyo ya siku 4 aliifanya katika wilaya tatu za mkoa wa Manyara kati ya tano zilizopo, wilaya ya Mbulu, Hanang, kisha kumalizia katika wilaya ya Babati. Na kote huko waziri alipata nafasi ya kutembelea, kuona na kuzindua miradi yenye thamani ya shilingi bilioni 11.6. Waziri ameridhishwa na miradi yote na kuahidi kupeleka habari njema kwa Mheshimiwa Rais aliyemwagiza kuja kufanya ziara katika mkoa huu. Na hii ni tathmini yake, twende tukamsikilize.
Bado ni mkoa mpya, ni mkoa ambao tumeuanzisha mwaka 2002, mkoa ambao una eneo kubwa wa kilomita za mraba 51,000, una watu sasa takriban milioni 2, kwa sababu sensa yetu ya mwaka 2022 nadhani walikuwa milioni 1.892, na wanaongezeka kwa kiwango cha asilimia 2.9 kwa mwaka. Kwa hiyo itakuwa sasa hivi takriban milioni 2. Ni mkoa ambao tayari unachangia trilioni 4.9 katika pato la taifa ukiwa ni mkoa wa 14. Kwa hiyo wanakwenda vizuri. Na kwa kweli katika muda wa miaka 4 iliyopita, mwaka 2021 mpaka mwaka 2023, kazi kubwa imefanyika, imefanywa na serikali na wadau wengine chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa taarifa ambayo ninayo na ambayo nimepewa na mkoa, uwekezaji ambao serikali imefanya katika mkoa huu ni shilingi bilioni 661 katika kipindi cha miaka 4. Na uwekezaji mkubwa sana umeenda katika maeneo muhimu ya wananchi ikiwemo elimu. Elimu hapa katika kipindi hicho zimeshajengwa shule mpya za kisasa za msingi 9, shule za sekondari za kisasa kabisa 35. Kwa utaona kwamba kwa upande wa elimu peke yake umeshafanyika uwekezaji wa shilingi bilioni 112.4. Ni uwekezaji mkubwa sana. Hivyo hivyo katika sekta ya afya, katika kipindi chote hicho tumeshafanya uwekezaji kama serikali takriban shilingi bilioni 35.9. Kwa mfano vituo vya afya 37 vimejengwa katika mkoa wa Manyara, hospitali za wilaya 3, na nimepata nafasi ya kuitembelea moja ya hospitali ya wilaya katika wilaya ya Mbulu. Kwa hiyo kazi iliyofanyika ni kubwa, na kwa kweli kikubwa sana ambacho kinatia matumaini ni kwamba hizi hospitali sio tu majengo. Na mimi nilikuwa napita kuulizia kwanza watumishi na angalia vifaa tiba. Watumishi tunao, na hospitali nyingi za vijijini kwa maana vituo vya afya zina watumishi angalau kwenye ngazi ya clinical officers, na baadhi yao zinazo mpaka medical doctors na wauguzi. Kwa kweli karibu kila hospitali na kila kituo cha afya wapo wa kutosha na wanafanya kazi vizuri sana. Lakini vifaa tiba vipo. Utashangaa kwamba vile vifaa tiba ambavyo tulikuwa tunaviona hospitali kubwa kama Muhimbili, Aga Khan huko Dar es Salaam, utavikuta katika vituo vya afya kama Bashnet. Vipo kule. Jana nimepita kwenye baadhi ya maeneo hapa, unaonyeshwa vifaa ambavyo kwa kweli unafurahi. Kwa hiyo nataka kuchukua nafasi hii kumshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali yetu kwa kazi kubwa sana ambayo imefanyika. Ukiacha afya na elimu, kazi kubwa imefanyika pia kwenye eneo la maji. Bilioni 138 katika kipindi cha miaka 4. Mimi nilikuwa katibu mkuu Wizara ya Maji. Moja ya eneo lilikuwa gumu sana kwa maji katika nchi yetu ilikuwa ni mkoa wa Manyara. Na sasa hivi wamepiga hatua. Katika mkoa wa Manyara walikuwa chini ya asilimia 60, chini tu hapo maji vijijini hapo mwaka 2020, na sasa tathmini inaonyesha kwamba coverage ya maji vijijini imefikia asilimia 81. Na mimi jana nimepata nafasi ya kuzindua moja ya miradi mizuri sana ya maji katika kata ya Ari kwenye halmashauri yetu ya Babati vijijini, vijiji 7, mradi ambao umegharimu shilingi bilioni 2.6. Kwa hiyo kazi nimehakikisha kwamba nimeenda kuona mpaka maji yanapotoka katika maeneo ya husika.
Ukiacha maji, afya na elimu, imefanyika kazi kubwa pia katika uwekezaji katika miradi ya barabara shilingi bilioni 78.3 katika kipindi chote hiki. Kwa ujumla wake, kazi kubwa imefanyika katika mkoa wa Manyara na kazi kubwa inaendelea kufanyika. Na mimi nichukue nafasi hii kumhakikishia Mheshimiwa Rais kwamba kazi ya leo ni tume ya kukagua miradi ya maendeleo, nimpe taarifa ya awali, nitapeleka taarifa rasmi, lakini taarifa ya awali kupitia vyombo vya habari ni kwamba Mheshimiwa Rais, mkoa wa Manyara kazi kubwa imefanyika, miradi imetekelezwa vizuri. Hapa una timu nzuri sana ya uongozi kwa maana ya mkuu wa mkoa, katibu tawala, wakuu wa wilaya wote. Lakini kikubwa sana Mheshimiwa Rais ni kwamba kuna ushirikiano wa hali ya juu miongoni mwa viongozi wa serikali kuu, viongozi wa serikali za mitaa, wabunge pamoja na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa ambalo nimeliona. Nimefanikiwa kutembelea katika wilaya tatu kati ya wilaya tano za mkoa huu na nimeenda kwenye miradi 11 yenye thamani ya shilingi bilioni 11.6 na katibu tawala ameieleza vizuri. Na miradi yote hii inaendelea vizuri, ingine imekamilika, mingine inakwenda katika utaratibu uliopangwa. Na nitaka kusema hapa jambo moja ambalo limenivutia sana katika miradi hii, ukiacha mchango mkubwa ambao serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan imeweka, ni ukweli kwamba wananchi maeneo ambayo nimepita wametoa mchango mkubwa sana katika miradi ya maendeleo kwa nguvu zao na kwa fedha. Jumla yake wananchi wameweza kuchangia katika miradi niliyotembelea, wamechangia shilingi milioni 178. Jambo hili ni jambo jema, na sisi kama serikali tunasisitiza sana wananchi kushiriki katika kuchangia miradi ya maendeleo kwa michango yao ya kawaida ya fedha, lakini kwa michango yao kupitia nguvu zao. Na jambo hili kwa upande wa mkoa wa Manyara, angalau kwa wilaya ambazo nimetembelea, linafanyika vizuri sana. Lakini nataka nichukue nafasi kuwapongeza waheshimiwa wabunge wenzangu kwa jinsi walivyotumia fedha vizuri ya mfuko. Miradi yote niliyopita kuitembelea kulikuwa pia na nguvu ya mfuko wa jimbo ambao usimamizi wake upo chini ya mheshimiwa mbunge wa jimbo husika. Kwa hiyo kwa tathmini yangu ya jumla niseme kwamba imekuwa ziara ya mafanikio makubwa. Nimeona miradi ya maendeleo. Sisi ambao tunakaa Dar es Salaam wakati mwingine tujaifahamu. Nimeona wivu kwa kweli, kwa sababu lazima nikiri kwamba miradi ambayo inatekelezwa katika mikoa na usiko kutumia mkoa wa Manyara ni mingi, mikubwa, yenye manufaa makubwa sana kwa wananchi. Na mimi nimeona hili ni jambo ambalo tunaondoka nalo. Lakini wivu mwingine nilionao ni ukweli kwamba mkoa wa Manyara jinsi ambavyo ushirikiano upo vizuri kati ya uongozi wa mkoa na wawakilishi wa wananchi, kwa maana waheshimiwa wabunge na madiwani wanakaa vizuri sana. Sasa napohitimisha, nitoe tu wito kwa mkuu wa mkoa na viongozi wenzake katika ngazi zote mpaka halmashauri. Miradi ni mizuri, miradi ni mikubwa, vifaa vimewekwa vya kisasa sana kwenye afya na kwenye elimu. Tuwaombe sana vifaa hivi vitunzwe, miradi hii itunzwe. Tunaporudi hapa miaka 5 ijayo, tukute vifaa hivi vipo, kwa sababu ni vifaa vyenye fedha nyingi, vifaa vya kisasa sana, vitahitaji utunzaji wa hali ya juu. Kwa hiyo katibu tawala, mweke mfumo mzuri wa kuhakikisha kwamba vifaa hivi kwanza kunakuwa na maintenance, inapo itaharibika lazima, lakini lazima kuwe na mfumo mzuri wa maintenance ili kuhakikisha kwamba vinadumu, kwa sababu uwekezaji wake ni mkubwa sana.